Niko hapa na Mzaramo mwenye maneno yake, Mzaramo wa Simba, na yapi ya kuzungumza mara baada ya Simba kuondoka na ushindi wa goli 1-0. Nataka nikwambie habari za Chimwene Safari, mabasi ni mapya na ya kisasa. Safari ni daa Mbeya kila siku, mabasi ni mapya kweli kweli. Na Mzaramo amevaa jezi ya Vunja Bei. Vunja Bei bana, anaga mbambamba, anaga baya.
Maneno yako hayo sio?
Mimi sasa kwani uongo, si unaona kitu kilivyotulia? Yaani Mzaramo mnene lakini jezi imekaa.
Nataka Red Bull sipati saizi yangu.
Ile zile za blue blue zile.
Mwambie sipati. Wiki ya tatu hii natafuta.
Vunja Bei amekusikia. Amekusikia.
Hakuna.
Amekusikia. Mzaramo, tupe maneno sasa baada ya ushindi wa goli 1 dhidi ya Coastal Union.
Kawaida tumekuja kuchukua pointi tatu ili twende hatua nyingine inayofuata. Unajua leo tulikuwa tunacheza na mwanetu. Sasa lazima tuwe na heshima, hutakiwi kumchapa sana mtoto wako kwa sababu ataenda, na ndio maana ukaona show game nyingi, kila mchezaji ameonyesha ufundi wake, hata Kibu nayo kaonyesha ufundi wake, kapiga pasi moja ya mwisho maini sana lakini ndio imetokea tu vile, lakini kapiga pasi moja.
We.
Kwa hiyo kila mtu kaonyesha udambwi wake, kila mtu Sako kaonyesha, Chama kaonyesha, lakini Saido ndo usiseme, unajua kaja kwenye timu nzuri, kwa hiyo anafanya mambo makubwa. Unaona tena sio tena Saido ana mapafu ya sungura, sasa hivi ana mapafu ya mbweha. Uwanja mzima yuko yeye, anaokota mipira, anaipeleka mipira, anapeleka mashambulizi na anapiga. Ile miguu unaiona ina nguvu sana, mashine anapiga kila kitu. Kwa hiyo ana kila kitu. Ina maana Simba sasa hivi usisikie, yani ukae utasikia kwa mwenzako tu, lakini ukimwangalia yule Jane Otosi, Haaland, magoli Baleke, anafanya vitu vikubwa sana, ana nguvu, fiziki yuko vizuri, lakini pia ana uchu wa kutaka kufunga. Kwa hiyo tunapokwendea ndo kuzuri, sema hawa watoto wetu, lakini tungepata. Ndio maana mpira umeisha, umewaona wameenda kumkumbatia baba yao, bado wanampenda Juma Mgunda Guardiola mnene.
Wanasema kwamba kuna baadhi ya mashabiki ni kama walishazoea kuona wanaifunga Coastal Union 7, 8, leo goli 1 ilikuwaje? Ni kwamba wamewashika sharubu watu wazima.
Hapana, ball si umeiona imetembea. Yani sifa ya Simba anakufunga huku ball inatembea.
Unaenjoy.
Tofauti na wengine. Unaona anakufunga alafu unaona mtu anajifunga mwenyewe au kosa ya goalkeeper au unaona kosa ya beki, yani ni hivyo. Mechi tano mfululizo unaona vitu hivyo. Sasa ina maana Simba haipo huko. Simba inacheza mpira mzuri, ndio maana leo ukija kwenye tathmini ya nani anafanya vizuri, ule mstari wa juu. Mstari wa juu ukiwa unafanya vizuri ndio unapata matokeo ujue. Mstari wa nyuma ukiwa unafanya vibaya unafungwa fungwa migoli mingi. Lakini ukija kwenye mstari wa juu wa Simba unaangalia kwenye bodi ya TFF, unaangalia Simba ana goli 50, lakini ukimwangalia huyu Kanyampasila ana goli 25.
Ndio nani Mzaramo unaniacha?
Anayo huyu yule ambayo anataka kushindana na mimi aniwezi.
Nani?
Anayotaka kushindana Kanyampasila, anayotaka kushindana na mimi lakini aniwezi.
Nani?
Nikisema aniwezi unanielewa. Sasa hivi katika timu ambayo inaweza kuwakilisha nchi ni Simba, yupo klabu bingwa. Na kuingia kwa bahati mbaya, alikuwa anaingia anapiga kule ukweni, anakuja kupiga huku na nyumbani. Piga kule, anapiga kule vizuri, anapiga huku vizuri, akaenda akapiga kule, mwisho wa siku unakwambia wamekutana na mpapai au mipapai walokutana nayo, mbona wameshindwa kuingia, mwisho wa siku wameshuka kule chini ambapo pasipotakiwa.
Yaani Mzaramo una maneno mengi na hizi raha.
Sio mengi, yani hizi ninazokupa ni takwimu tosha kabisa. We unakaa unashangaa kuna mtu anaongoza ligi alafu ana goli 25. We uliokuwa nafasi ya pili una goli 50. Sasa we uoni, lakini njoo kwenye bodi pale. Unaangalia unaona kwenye hii watu wa saba, wafungaji saba, unaona ile timu yako imeingiza wachezaji wanne, lakini ile inaongoza ligi imeingiza mmoja tu. Sasa ukiwa mguu mmoja kama njiwa haifai, siku utakatika huo utatembeaje? Utakuwa kibubutu, watu wakuburuze. Ina maana ukiona kama kaingia mmoja ndio tegemeo lake hilo hilo, kama hajafunga huyo afungi mwingine. Sasa Simba sio hiyo, Simba kila mtu anakufunga. Unaona kabisa Moses Phiri ana goli 10, John Bocco unaona ana 9, unaona Saido ana 9. Yani unaona wengi wanakuja, alafu sasa hawa kina Sako Sako hawa ndo wanapanda. Unamuona hadi Mohamed Hussein anafika pale, lakini ukija kwenye assist nayo hivyo hivyo unaona Simba ndo wako juu, wanashuka kule.
Yaani kila sehemu mnaongoza nyinyi.
Yani unamuona yuko juu Simba 2, Simba 3, Simba 4. Sasa hii vipi? Ndo mpira mzuri uko hapo. Yani hatutakiwi hata kupepesa maneno, tuwaambie ukweli. Timu bora inayocheza kimataifa haikutolewa, lakini pia ina vitu vingi vinachezwa. Ndio maana unaona leo Na unaangalia kabisa sasa hivi kikosi chetu kilikuwa kidogo hakipo kipana vile. Ilikuwa baadhi ya wachezaji ukiwakosa hiyo, lakini washaboreshwa sasa baadhi ya wachezaji. Unauangalia mstari wa mbele wanatakiwa watu wanne, lakini unaangalia Simba wana watu 8 ambao wote wakali. Kocha akikaa kichwa kinamuuma. Ni mwanzishe Saido, ni mwanzishe Chama, ni mwanzishe Sako, Moses Phiri, Boko au Kagere au Baleke. Yani kila mtu unayotaka kunani, hatari tupu. Tunakwenda kwenye burudani.
Kule Mzaramo, kule upande wa pili wanasema wao muhimu alama tatu.
Bora kupata tumewazoea. Mimi nawaita bora kupata kila siku, ndio maana ushindi wao unaona mkokonokwa, bora kupata. Lakini wana Simba bora kupata hawataki. Ndio maana unaona mechi ya Mbeya City baadhi wamechukia 3-2, tushawafunga wale 3.
Na nyie raha tu kila siku.
Sisi watu waje wacheze mpira tuone raha ya mpira, watu wacheze. Sasa kama hivyo pu mtu ajifunge, unasema nimeshinda. Wewe mtoto nenda nyumbani, waache watu waangalie burudani pale. Yaani ukisikia mpira, mpira ni burudani, watu wakae chini wavione vitu vinavyofanywa. Wewe unafanya mchezo vitu kama vya chama vile vinaonekana vya chama. Vya chama ni vitu vikubwa sana vinafanywa. Sasa unakaa sasa ukiangalia unaona Simba wamemsajili Baleke, sio?
Unafananisha na nani?
Jen Otosi, Magoli, Haaland.
Hiyo Otosi unaitamka vizuri Mzaramo.
Haaland Baleke.
Hebu irudie tena Jen.
Jen Otosi, Haaland, Magoli, Baleke.
We.
Unamuona yule amekuja tu, ile mechi ya kwanza akacheza kwenye uwanja mbaya sana, lakini akatia kamba. Lakini wao sasa wakamsimamisha huyo ndugu yao huyo Msonda. Sawa? Amecheza hapa. Baada ya kucheza ile tukamsikia msemaji wao Alikamwe anasema kwamba da hajafunga kweli dakika 20 ndogo, lakini mikimbio yake ilikuwa mizuri. Sisi ukasema kumbe alikuwa na mikimbio mizuri. Tukarudi kufanya review ya ile mechi. Tukakaa tukahesabu tukaona tumepata mikimbio 6 mnazi mmoja. Mikimbio ile alosema mizuri tumeipata 6, lakini tukapata na faulo moja mnazi. Imeenda mpiga ile kama ipe, imepaa juu. Kwa hiyo tukapata ile. Baada ya mechi ile amecheza mechi nyingine. Kacheza akapambana sana. Mwisho wa siku tukayaona yaipe. Mpira umekuja haujui apige na kifua, kichwa, goti, mguu, kaenda kuingia hivyo hivyo kama alivyo.
We Msonda na balaa Mzaramo. Kola wa Zambia yule.
Wapi? Walikuwa wanawaibia wenzao huko. Au labda ilikuwa wakipata penalti wanampa au hakuna wengine. We Simba, we Zambia. Zambia yuko Patrick Phiri kule. Awe mchezaji mzuri ataenda kule. We umuoni Chama yuko huko. Moses Phiri umuoni huko. Au kumuona nani yule tumempeleka South Africa alikuwa hapa. Lali Bwalia. Left footer. Alikuwa anapika na anapika na anaipua, anaonja, anapika anaipua, anaonja. Tunaondoka golini, sio kwamba anapiga anapikia huku, analisha tena mbele. Hey, ukumuona. Sasa wewe tena nini vile unakuja tena tie tulichukue lile dunduka tuweke hapa. Zambia akiwa mchezaji mzuri, hatuwezi kuweka sisi lile dunduka wamechukua wao. Mechi ya pili ya kutoa tathmini, kakaa tu, Mungu atamjalia. Mungu atamjalia. Wanakaa wanasubiria ya Mungu kama walivyosubiria kwa Kambole. Si umeona dunduka lingine lile limeondoka. Kule ndo sifa kubwa ya watu wanaosajili madunduka wanapata hasara ni kule. Bigirimana yuko wapi? Yuko wapi? Si walimsifia wale kwa msajili bwana we, shangwe na vigelegele. Mchezaji kacheza huko hivi na hivi, kumbe wanapewa dunduka, wamebeba dunduka. Liko wapi? Makambo liko wapi? Dunduka. Yaani ukikaa ile timu ya madunduka ni ile kule. Wakitoka unasajili midunduka kule. Lakini sio Simba. Simba unaona mstari wa mbele ushakamilika.
Umemaliza
Lakini unaona ndani pale pia pamekamilika. Nyuma kule unamuona yule kama namuita, kuna mchezaji mmoja anacheza timu gani wanamuita James Kunde, yule Kennedy Juma. Kama yule unaona kabisa juu unayo, chini unayo, tackling unayo, nguvu. Yani kila kitu akiamua ku overlap ana overlap. Sasa utatuambia nini pale Unyango yupo, yuko nani, yuko Enonga, yuko yule. Ina maana ile safu ya nyuma pale ishakamilika. Kulia na kushoto hatuna mpinzani. Tuna haja ya kumchukulia tena mchezaji wa kimataifa.
Mnanenepa tu Mzaramo, yaani mnanepiana namna hii.
Ndio inavyotakiwa. Sasa usinenepe kwa ajili ya nini?
Basi umemaliza kila
Utakosa kunenepa kwa sababu unachokifanya. Kwa hiyo Simba ndio hii tunaelekea nani?
nenepa. Tamba Mzaramo, tamba. Umemaliza
Kispika kinakuja. Kispika kinakuja, kampeni inaanza sasa kwa sababu tunajiandaa na kimataifa.
kabisa.
Unajua Kispika alianza nani wa Ashura Cheupe, akaja Ashura UTI, wote hawakitaki, lakini kinaanza. Wape salamu kwamba Kispika kinaanza. Asante sana.
Usinichonganishe, usinichonganishe.
Habari wana Dar es Salaam, habari wana Mbeya. Mbele yenu ni familia ya Achimwene. Nina kila sababu ya kuwakaribisha katika basi zetu. Basi zetu ni luxury. Nina kila sababu ya kuwakaribisha kwa maana tumekuja kutoa huduma. Huduma ni ambazo kwamba tunasafirisha abiria, tunasafirisha paseli, tumekuja kivingine. Hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa kuchagua basi zetu. Wale ambao wanazijua na ambao hawazijui, piga simu, uliza, tutakupa majibu na fanya booking mapema. Tumekuja kufanya huduma. Nauli zetu ni shilingi 47,000. Basi zetu huwa zinatoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam kila siku. Tunawakaribisha sana na tunawapenda sana. Huduma zetu ni bora, yani zaidi ya bora. Kwa nini nasema bora? Gari zetu ni luxury kama unavyoziona, madereva wako vizuri sana. E bwana, usiache. E bwana, karibu sana Achimwene. Tunapatikana Mabibo, tunapatikana pale Mbezi, hivyo tunapatikana na pale Mbeya town kwenyewe. Wajanja wote wa Mbeya, wajanja wote wa Matundas, wajanja wote wa Mkwajuni, Songwe, wana Dar es Salaam, ninawakaribisha sana katika basi zetu za Achimwene. Huduma zetu ni bora. Tumekuja kumuunga mkono mama yetu, Mama Samia, kwa maana yeye amesema kazi iendelee, na sisi vijana tumekuja kupiga kazi kwa ajili ya kutoa huduma ya usafirishaji. Karibuni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninawapenda sana, asanteni.